Mkoani Tanga, viongozi wa vyama vya siasa, serikali mkoa wa Tanga wametakiwa kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha kwa wananchi ili kuweza kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Wito huo umekuja siku chache baada ya chama cha wananchi CUF kulalamikia tume ya uchaguzi kwa kushindwa kutekeleza ratiba ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura hapa nchini. James Range ana taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Magalula Saidi Magalula ametoa wito huo wakati akiongea na viongozi wa serikali na wale wa kisiasa mkoani Tanga kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi mkuu.
Mwezi Oktoba mwaka huu, kama mnafahamu wote, tuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni vyema kuwaandaa kisaikolojia watu wetu wajiandae vyema kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Na hii nasisitiza juu ya kuingia kwenye uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Swala la uchaguzi lisiambatane na vurugu ya aina yoyote ile. Siasa ni siasa na fujo au vurugu ni vurugu au ni fujo.
Licha ya kauli hiyo, lakini uongozi wa chama cha wananchi CUF mkoani Tanga kupitia kwa katibu mkuu wake Rashid Jumbe umeonyesha wasiwasi mkubwa kuhusiana na zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura.
Kwa hiyo tuna tatizo kubwa, wacha hayo ile zoezi mnaliona huko tunakokwenda, lakini hata maandalizi sisi kama vyama unaandaa mawakala wangapi kwa mujibu wa vituo. Sasa hilo tuna tatizo kubwa kwamba kwenye zoezi la uandikishaji tunaingia tu kwa kuwa hatuna budi, lakini na tunaomba wanachama wetu wasikate tamaa, wananchi kwa ujumla wao wasikate tamaa, tujiandae na zoezi hilo katika mazingira yoyote yale, ili mradi tupate haki yetu ya kujiandikisha, lakini haturidhishwi.
Licha ya kuwepo kwa uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwezi wa 10 mwaka huu, lakini bado zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura kupitia mfumo wa BVR hauonekani kuwa na mafanikio makubwa. James Range, Azam TV, Tanga.